Sasa ujuzi, sababu Mungu ametupatia ujuzi, wameutumia kujilisha na kutuuzia. Leo hii tunakula machungwa na mayai ikiwa imetoka Israel, sehemu kame sana. Tunakula sukari, tunakunywa sukari na mambo ingine, hata mchele kutoka Misri. Imagine, Misri ni jangwa, wanalima tu karibu na mto Nile, the banks of River Nile, ambao ni 4%, sehemu 4 kwa 100 ndio inaweza kulimwa Egypt. Hawana njaa, sisi ndio tuko na njaa. Maji ni nyingi, kila kitu ni kingi, hata mashamba ni mengi. Kama hapa Laikipia si mko na mashamba kubwa kushinda, sio nyinyi, lakini ardhi yenu ni kubwa, kwa sababu mashamba hata kama ni kubwa imekaliwa na wenyewe. Lakini katiba inatupatia mipango ya vile kama shamba haitumiki, serikali inaweza kunegotiate ndivyo iweze kuchukua na itumike. Kama ni maji, mipango ya maji. Hakuna mtu atanyang'anywa mali yake. Kila kitu ni barabara ya katiba na sheria. Kwa hivyo hata ukiwa tajiri na shamba kubwa usibabaike. Sisi ni watu wa kufuata nini? Sheria, kunegotiate na kikatiba, kuona hiyo ardhi inatumika kufaidisha Wakenya. Na kama ni ardhi watu wanajificha wakisumbua nyinyi na security, si inafanyika hivyo? Inawezekana serikali ikae na hao wenye hiyo ardhi na ijue vile itakinga wahalifu wasiwe wanakimbilia mahali gani. Kama ni malisho, inaweza kuwa negotiated. Kwa nini ng'ombe sikose malisho, malisho ikijaa hapa? Hiyo mambo yote ni kukaa chini. Nchi ni yetu na katiba iko na sheria iko. Unichunge na mimi nifanye nini? Nikuchunge. Hiyo ni ukweli. Na serikali ni kama familia. Haiwezekani wachache walale wameshiba, walio wengi walale njaa. Serikali inakuja na mipango ya kuona utajiri wa nchi iko vile unamilikiwa, ndio kila Mkenya apate haki yake, na sio kusema zote tuwe level moja, lakini ile ya kukosa hata chakula, kukosa matibabu, kukosa elimu, kukosa security, hiyo yote serikali ya Azimio inakuja kukusimamia. Ukisikia mfanyikazi wa neiba wako ameshikwa akikamua maziwa, ameficha kachupa moja tu, sio mbili. Maziwa ya neiba imejaa galani mbili, lakini ameshikwa na kamoja ameweka hapa apelekee mtoto wake. Huyo mtu unaweza kumpea kazi kwako? Si akija kukuuliza kazi, unaweza hata mchapa na kuni, umwambie unafikiria sijui vile unafanya umefanya kule. Amechukua tu kachupa moja, lakini bila ruhusa, ni kuiba. Anafanya nini? Viongozi wengine hapa Kenya wanakamua ile ng'ombe ya Kenya, wanakamua galani 3 na kachupa. Kachupa hawaweki mfuko, kachupa ndio wanarudishia Kenya, Wakenya milioni 54. Galoni 3 ameenda karibu ashindwe na kutembea, akivuruta ni vile iko nzito. Na sasa sisi wa Kenya tunataka kujifanya hatujui. Wakati wa uchaguzi unataka kusema afadhali huyo mwizi alinipitia na shilingi 1,000. Kweli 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 tunajifikiria, tunafikiria watoto wetu na vijukuu. Mimi nataka kukwambia siku ya leo tuache hiyo msemo. Hakuna mwizi mzuri. Na kama iko mwizi mzuri, sababu kila kijiji iko na mwizi, wacha huyo mwizi wa kijiji yako apite na hiyo kondoo yako ulikuwa umenonesha ya soko. Wacha apite na kuku yako. Akimaliza kula atakurudishia mifupa. Ndio tujue iko mwizi mzuri. Vile wewe unachunga mali yako, chunga mali ya umma, sababu maisha yako iko ndani ya mali ya umma. Na hiyo mali ni jasho yetu. Hata kama hujafanya kazi ya kuajiriwa, ujue ukinunua maziwa kodi iko ndani. Ukinunua mtumba kodi iko wapi? Ukinunua ya Rivatex kama hii kodi iko ndani. Kila kitu, hata ukipanda bodaboda kodi iko wapi? Kwa hivyo hiyo pesa inaibiwa na viongozi wengine, Ujue ni yako. Vile unakasirika, mnaweka tairi hata mwizi wa chakula ya tumbo tu, eh? Lakini mwizi wa mali ya umma mnamrukia kumwonyesha meno na kumbariki. Na mnajua Mungu alisema ile tutabariki hata yeye atafanya nini? Na ndio wananona na wanapata nguvu ya kuendelea, eh? Wewe usibariki mtu amechukua mali yako. Tuombe Mungu atusaidie tupambane na wafisadi na sio kuonea mtu. Ukitajwa si iko koti, si uende utoe ushahidi na yule amekushtaki pia atoe. Lakini wacha kupiga nduru ati unaonewa. Kwani wale wengine hawaambiwi ni wafisadi? Kwani jina yako inakuja kwa nini? Jiulize hiyo na urekebishe, si ndio? Kwani ni kila mtu anaitwa mfisadi? Ni wale tu wanapitia. Na kama ni mtu wa kuwekelewa, wakienda kotini, huyo mtu ataenda nyumbani. Hata wewe utasikia ushahidi na usikie si hivyo. Wajue kwa serikali ya Azimio, Martha Karua akiwa amepatiwa na kinara wake kasi ya sheria na mambo ya kikatiba, hakuna mtu ataonewa. Awe mpinzani, awe mtoto wangu, awe rafiki. Sheria ni moja kwa kila Mkenya na haki zitalindwa za Wakenya wote. Tukiingia, na Mungu atusaidie tuingie, hata wapinzani watalindwa kama Wakenya, sababu hata wao ni ndugu zetu. Hiyo ni kweli. Na hii Azimio la Umoja ni ya kumuunganisha nyote. Hatutaki siku za usoni kukiwa na serikali ya Azimio tusikie wale wako jamii ndogo wakilalamika, sisi jamii ndogo tunafinywa. Tunataka uwe jamii kubwa uwe ndogo, wote muwe ndani na mmehudumiwa sawa sawa, bila mapendeleo, bila kufinya wachache. Hatutaki youth, hatutaki wamama walemavu waseme wakiwa ndani ya boma la Azimio wanafinywa. Hatutaki wazee pia waseme wanafinywa. Tunataka kila mtu kwa nyumba ajisikie ako nyumbani, ako kwao na anatunzwa vilivyo. Na tunataka pia kila Mkenya akihudumiwa na Azimio, hata kama ni mpinzani, ajisikie ameshikiliwa sawa sawa. Sababu tukiingia kwa serikali hatutasema ni watu wa Azimio peke yake, ni Kenya yote. Hata mpinzani siku hiyo atakuwa ni wetu. Lakini kwa sasa tukipiga kura, kura ni Azimio. Kwanza tupite, ndivyo sasa tushike kila mtu. Lakini mpinzani ni mpinzani na sio adui. Ni kusema tuko na maono tofauti, lakini sisi ni wa nyumba moja kubwa inaitwa Kenya. Nimetaja mara nyingi, hakuna mtu wa nchi jirani anaomba kiti Kenya. Hakuna mtu wa kaunti jirani amekuja Laikipia kuomba kiti. Wale wanaomba viti Laikipia ni wana Laikipia. Wale wanaomba viti Kenya ni wana Kenya. Hao ni madugu zetu, lakini maono yetu na yao, msimamo wetu na wao, mwenendo wetu na wao ni tofauti. Hata tukiwakosoa, tunawakosoa kama ndugu zetu kwa heshima, lakini kutaja ukweli sio kukosa heshima. Kwa Kikuyu tunasema mundu akagirwo na miti iria etwiriire. Yaani nyumba yako inajengwa na ile miti wewe mwenyewe umekata. Sasa kwa maisha mwenendo wako ni miti unakata. Kama umepitia kupora kitu ya wananchi, tukisema ukweli usilie, usiseme ni matusi. Hiyo ni historia yako tu. Kama unataka historia tofauti, tafuta mwenendo mpya upate historia tofauti. Kama wewe si mchapakazi, tukisema usiseme umetusiwa. Tafuta mwenendo mpya uwe mchapakazi. Na usilie tukijigamba sisi ni wafanyakazi. Hatujigambi bure, tutakuelezea tunachapa kazi aje. Hewa imebadilika. Imebadilika au haijabadilika? Sasa nimekutuma kama balozi. Nyinyi nyote ni mabalozi wa Azimio. Ingia kwa kila nyumba, kwa kila pembe. Ingieni, elezeeni watu ya kwamba serikali ni moja tu inatarajiwa, ile inaweza kuwasaidia. Ni serikali inaongozwa na baba na mama. Serikali ya kupambana na ufisadi, kulinda mali yenu.
Serikali ya kulinda haki zenu na za kila Mkenya. Serikali inafikiria wanyonge wasilale njaa na kusema zile nyumba iko na maskini ya umaskini wa mwisho sitafaidika kwa kupata pesa ya kununua chakula. Ya kusema kama ni wazee, kama wewe ulikuwa kwa orodha ya pesa ya wazee na haikuji, tutalainisha, zitakuwa zinaingia vile inatakiwa. Kama wewe hujaandikishwa, mambo hiyo italainishwa yote. Kama wewe umelemewa na fees, si ujue ukichagua Azimio mambo ya fees itaisha, eh? Kama wewe umelemewa na mambo ya maji, serikali ya Azimio inasema hatuwezi kuwa tunalia njaa mwaka nenda mwaka rudi. Tutalainisha mambo ya kilimo, mambo ya kunyunyuza maji, mambo ya kila kitu, tuone tumejilisha. Tuko na ardhi na tuko na maji ya kutosha ya kujilisha hapa Kenya.